Na kwenye taarifa anayoangazia Eric Lumbasi ni kwamba shinikizo linazidi kutolewa kwa gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka kuweka wazi matumizi ya fedha zilizotengwa kwenye sherehe za kitaifa za Madaraka zilizoandaliwa mjini Bungoma tarehe 1 mwezi Juni. Vijana wa kaunti sasa wamejitokeza kutaka kuwekwa wazi kwa majina ya wanakandarasi waliopewa zabuni tofauti katika sekta tofauti.
Hatuwekangi. Ni nani huyo kwanza?
Takriban miezi miwili baada ya sherehe za 61 za siku ya Madaraka kuadhimishwa katika kaunti ya Bungoma, swala la ubadhirifu wa fedha limeweza kuibuka kuhusu namna zilivyotumika shilingi milioni 148 zinazodaiwa kutoka serikali ya kaunti, ilhali hafla hii ilikuwa sherehe ya kitaifa na ilitarajiwa kugharamiwa na serikali kuu.
Hata kuwa accountable. Mfano nyingi ambayo tumetoa hapa ni gavana alitumia shilingi milioni 28, hiyo ni karibu milioni 24.8, that's about 25 million kwa billboards ambazo mliona zikiwekwa, ili hali wanafunzi wamekosa bursaries na wamekaa nyumbani. Inaonyesha kuwa gavana wetu ako na wrong priorities. Kwa mfano pia 85 million shillings ambazo zilikuwa budgeted for scholarships, gavana hajazitoa mpaka saa hizi. Gavana ameweza tu kutoa shilingi milioni 20. Kwa hivyo tunataka kujua where is the 65 pending millions. Kulingana na bajeti ya mwaka uliopita, wamebudget kuwa kila county, kila ward ilifaa kupata shilingi milioni 4 for bursaries. But so far financial year imeisha, but pesa ambazo zimepeana kwa kila ward ni 3 million. Kwa hivyo tunataka tuambie where has the 45 million gone to?
Vijana kutoka maeneo bunge 9 ya kaunti ya Bungoma wanataka tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kupiga msasa matumizi hayo, wakitishia kuandaa maandamano makubwa.
Kuna 1.5 million ambayo anasema alitumia kwa digital communication, 2 million ambayo alitumia kwa miniature flags, 2.5 on flyers na shilingi milioni 1 kununua flag moja. Nataka kujua hii flag ya shilingi milioni 1 ni flag aina gani na imeundwa na material gani tofauti hiyo. Kwa hivyo sisi kama vijana tumekusanyika hapa na tungependa kuwaarifu kuwa tumeandikia DCI barua, tumeandikia EACC barua na tumeandikia Auditor General barua kuwakaribisha kuwa wakuje Bungoma na wafanye an audit and forensic, wafanye an audit, a forensic audit kwa kaunti hii ya Bungoma ili tukaweze kuelewa mahali ambapo pesa hizi zimeenda. Na tunataka pia kuiambia kaunti kuwa ina siku chache kuweza kureply katika haya masuala ambayo sisi tumeraise kupitia katika hii press conference. Failure to which tunaweza tuta result kwa maandamano and other disruptive measures if the county will not be accountable. Jambo la mwisho, tumeona Gavana Lusaka amefanya safari nyingi sana kwenda ughaibuni ama nje ya nchi hii kutumia pesa za wananchi, kutumia county funds.
We demand justification for such wasteful use of public resources in a county whereby many parents struggle to keep their children at school. Our question is, why are billboards prioritized over education?
Hata hivyo, wametishia kuanzisha mchakato wa kumtimua gavana Ken Lusaka mamlakani iwapo uwajibikaji utakosa kuwepo, wakidai kaunti ya Bungoma imetambulika sana kutokana na ubadhirifu wa fedha za umma.
Tulimuona mwaka 2015 Lusaka alihusika na sakata ya wilbaro, kununua wilbaro moja kwa shilingi 1,109. Tukamwona pia gavana Wangamati mwaka wa 2020 wakati wa COVID-19 akanunua kibuyu hii 20 liter jerrycan kwa shilingi 10,000 ambayo kabisa hai make sense. Kwa hivyo kikawaida kaunti yetu imekuwa na magavana ambao wamekuwa wakijihusisha katika sakata na kuharibu mali ya umma na kuitumia kwa njia isiyofaa.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.